I am a model because I was born to do this.
Na kukaribisha mpenzi mtazamaji ndani ya kipindi cha Mcheza Kwao, kipindi ambacho hakika watu mbalimbali maarufu tunakutana nao humu ndani, lakini na watu hao basi wana kitu fulani kwa jamii ambacho na hakika kabisa wewe mpenzi mtazamaji ukikaa kwa dakika zako 30 kuna kitu fulani utakipata kutoka kwake, utapata kumfahamu vyema kabisa, na vile vile kama kuna cha kujifunza naamini pia unaweza ukajifunza kutoka kwake. Basi hiyo ndio dhana nzima ya kipindi cha Mcheza Kwao. Kipindi cha Mcheza Kwao kwa siku ya leo kimeangukia kwenye soka, na kwenye soka hapo tumepiga hodi nyumbani kwa mchezaji mahiri kabisa ambaye huyu ni nahodha wa Yanga na vile vile alikuwa nahodha kwa muda mrefu wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Anakwenda kwa jina la Nadir Haroub Cannavaro, lakini vile vile pia ni nahodha wa Zanzibar Heroes. Tutaongea mengi kuhusiana na kazi zake zote hizi. Vile vile kama ilivyo ada ya kipindi cha Mcheza Kwao, tuko nyumbani. Kama ni nyumbani, nadhani tutapata vitu vingine vingi vya kuweza kuvipata humu ndani. Halikadhalika pia mashabiki tutataka kuwasikia wanamuongeleaje Cannavaro na timu yake nzima ya Yanga. Naitwa Sauda Mwilima, karibu sana mpenzi mtazamaji. Karibu sana ndani ya kipindi cha Mcheza Kwao. Unaambiwa mcheza kwao hutunzwa, basi mimi nimekuja kukutunza leo. Kunaitwaje huko Kijichi?
Huku naita Kijichi.
Kijichi. Watu tunamfahamu tu Cannavaro, Cannavaro tunamuona kwenye dimba pale, tunamsoma kwenye magazeti, lakini ile undani zaidi kwamba Cannavaro ni nani hatumfahamu, katokea wapi. Tayari sasa hivi una familia mbili, familia ya mzee Haroub na familia ya kwako wewe kama wewe.
Ndio, ndio,
Tunataka tumjue kwanza Cannavaro wa mzee Haroub.
ni kweli. Haroub. Mimi jina langu kwanza Nadir Haroub Ali, maarufu naitwa Cannavaro. Na katika familia kwa upande wa mama mimi ndo last born, yani ni mtoto wa mwisho, na kwa upande wa baba mimi ni mtu wa nne, na ndugu zangu wa kike pia. Lakini jina la Cannavaro kusema ukweli nimepata nikiwa shuleni, na nimesoma shule ya msingi Kisiwandui. Baada ya hapo nikasoma secondary Haile Selassie. Nilikuwa napenda sana kusema ukweli mpira, na mtu ambaye alinivutia kwenye masuala ya soka ni marehemu kakaangu Rifat Saidi, ambaye alikuwa ni goalkeeper wa timu ya taifa Tanzania pamoja na Malindi, Mlandege, amecheza Coastal Union na mwisho amecheza Young African. Ina maana ni mtu mmoja ambaye alinihamasisha nicheze mpira. Na kusema ukweli, akiwa akitoka akienda safarini akirudi ananiletea viatu vya mpira, majezi, huwa nafurahi. Na ipo siku nikamwambia na mimi nataka niwe kama wewe. Unajua kaka yetu alikuwa ni star.
Wow.
Yaani ni star kusema akishuka pale, akishuka Zanzibar kila mmoja anamtambua kwa sababu ameshacheza pia Fanja ya Omani.
Na kweli alikuwa anafanya kazi kubwa sana. Yeah. Okay.
Kusema ukweli ni mtu ambaye amenivutia mpaka nikaamua kucheza mpira.
Okay.
Na kule Zanzibar nimecheza timu kama inaitwa Kuwait ya watoto. Baada hapo nikaenda timu inaitwa Medicine. Ni timu ambayo nimekulia mpaka nikaja nikajiunga na Young Africa. Hiyo timu sikutoka tena kwa sababu kila tulipopanda daraja tukawa tunabadilisha jina mpaka tulipofika Premier ikawa inaitwa Tembo Sports Club. Baada ya hapo tukapata sponsor. Tembo ni hoteli.
Okay.
Lakini ukija kwetu shambani ni matu, huwezi kuongea jina hilo Tembo. Ukisema Tembo watu wanajulikana, sio jina zuri sana kwa kwetu Zanzibar.
Tembo.
Lakini Tembo ni House Hotel, ndio ikawa ni sponsor timu yetu, na tukapata pale kazi, baadhi ya wachezaji wakawa wanafanya kazi. Mmoja mimi nilikuwa nafanya kazi.
Hapo Tembo Hotel.
Ukionekana hodari ina maana usitoke, unawekwa pale, yani ina maana pale unakuwa huruhusiwi tena kutoka, unapata mshahara, ina maana ndo unaendelea na maisha ya Zanzibar. Unajua kwa sababu kule lazima ukishacheza mpira tu unategemea uende timu za vikosi ili upate ajira. Lakini kusema kweli baada ya pale kucheza ikanibidi sasa niondoke pale kuja Dar kwa sababu nilikasirika kutokana kwamba tulipata nafasi ya kucheza Confederation. Tulikuwa tumeshamfunga Kipanga, Baada ya hapo bosi wetu akasema hana uwezo wa kuipeleka timu kwenye mashindano ya Confederation.
Kwenye mashindano.
Baada ya pale, kwa sababu mimi nilikuwa bado mdogo na nahitaji kucheza ili nionekane. Baada ya pale mimi nikavunjika moyo, nikaona niache kazi. Ndio ni kama Mungu nilikuwa nataka kujiunga polisi ya Zanzibar, lakini
Ikawaje sasa polisi ukakimbia polisi?
ya nilikuwa tayari nishaanza depo. Sema Yanga aliniona kwenye mashindano ya challenge yalikuwa yanafanyika Rwanda 2005 2006. Kula kaniona bwana mtoto anaweza tufanye, lakini akaambiwa tayari ashasaini polisi. Wakaja kunichukua niko kwenye depo.
Ah, yaani wakuchomoa kwenye depo.
Yeah, wamenichomoa tayari kwenye depo
Basi na wewe pia haukuwa na mapenzi pia na polisi.
ni kweli nataka, kwa sababu nataka kucheza mpira wa malengo. Sababu unapokuwa polisi manake huna tena malengo na maana utakuwepo pale pale. Nilikuwepo na Abdul Halimu, huyu Mudi Abdul Halim naye. Lakini mimi nimekwenda baada hapo nikachukuliwa, Yanga kanichukua. Ikawa kuna kesi baina ya mimi na familia mama yangu, kwa sababu alikuwa hataki kabisa niende kucheza Yanga kutokana anajua huku Yanga kutakuwa na matatizo au ninaweza
Timu kubwa na ulikuwa bado mdogo.
na mimi mdogo alafu na mambo ya ushirikina akawa anaogopa ogopa, lakini nikamwambia mama, acha mimi nikatafute maisha. Na kusema ukweli nimepata changamoto kubwa na nimeendelea kusimama imara mpaka sasa hivi.
Ilikuwa mwaka gani umejiunga Yanga?
Yanga nimeanza kucheza 2006 mpaka hivi leo. Ila tu nika break ya 2009 2010 nikapata bahati ya kwenda kucheza Vancouver, Canada katika ligi kuu ya USL MLS.
Sawa. Tumeisikia familia ya Haroub ya Nadir.
Ni mimi mwenyewe.
Ehe.
Mimi mwenyewe nina mke na watoto wawili. Ya, wote wa kiume, mmoja anaitwa Aimal Nadir Haroub, mmoja anaitwa Ajmal Nadir Haroub. Wote nao na wanaendelea vizuri, na mmoja anasoma sasa hivi, mmoja yupo mdogo ndo kwanza ana miezi 2, lakini naendelea nao vizuri kusema kweli. Na na furaha kila nikiwaona katika hali nzuri
Okay. Kwa hiyo mke na watoto unaishi nao hapa.
kabisa.
Haya, tulikuwa tunataka kidogo tumfahamu Nadir ni nani. Naamini mpaka hapo sasa tunakwenda sawa, moja kwa moja tunaanza maongezi yetu rasmi kabisa katika mpira. Umeingia 2006 mpaka sasa hivi ni 2016 ukiwa na timu yako ya Yanga, ni miaka sasa 16 sasa, si ndio?
Yeah. Ndio.
Miaka 10, ya, ni miaka 10 sasa ukiwa katika timu yako ya Yanga.
Ni miaka 10 sasa. 10.
Na tunaonaga wachezaji wengi wanakuwa hawatulii katika timu moja, mara msimu huu kasajiliwa huku, msimu huu kasajiliwa kule, mara kaachwa, yani inakuwa vurugu vurugu tu.
Yeah. Ni kweli.
Tuambie wewe, nini siri ya mafanikio yako kudumu ndani ya Yanga miaka 10 tangu umeingia pale?
Unajua kila mchezaji na malengo yake. Unajua wachezaji wa Tanzania sisi tuko tofauti. Mchezaji unajua lengo lake ni kucheza Yanga, Simba. Na sasa hivi kuna timu hii kidogo ipo level sasa na sisi Azam. Sasa ina maana kwamba kutoka Simba kwenda Yanga, unajua kila mmoja, wengine wana maagent, wengine wanajua ukishafika pale pesa imeshawekwa, basi unachukua unaenda huko. Lakini sasa mimi lengo langu, hata mimi kuna kipindi nilikuwa nataka kusaini Simba. Kipindi ambacho Samatta anatoka anaenda zake TP Mazembe, Simba aliniita na nimeshaongea nao, nishakubaliana nao. Lakini nikasema ni kweli.
Ilikuwa kimya kimya sana, haikuvuja.
Ni au hiyo mpaka viongozi wakaja wakanipigia. Ikasema nikichukua hela nikiondoka, je, huku Simba nikienda kucheza Simba, je, unajua unaenda kuanza mwanzo. Je, wale fans kwanza watu mpaka kukubali itachukua muda. Kwa mfano mdogo naweza kumtolea rafiki yangu Osman Idi Chuji, Juma Kaseja, wamekwenda huko wamerudi, wamekwenda wamerudi. Ni wachezaji ambao wamepata bahati wa kucheza timu zote mbili. Kwanza mimi nizungumze bahati. Ni wachezaji ambao wanakubalika na mimi na respect wote. Lakini sasa inafika time mtu kama mimi nafika, nikienda zangu huku Simba itakuwa mtihani. Kwa sababu kuna watu ambao wapo kwenye Young Africa ambao wananisaidia kusema ukweli. Na ni watu wangu wa karibu, hata kama kutokea tatizo langu kubwa sana nikiwaambia wananisaidia.
Hapo tukija katika miaka, umekaa miaka 10 Yanga mpaka sasa hivi na bado unaonekana ndo kwanza, yani kwamba yani bado kabisa ni unaonekana kama una miaka 10 mingine mbele ya kucheza.
Ni kweli. Bado. Ni kweli, ni kweli.
Lakini mtu akishaonekana kwamba ameshacheza miaka mingi alafu jina linakuwepo kila mechi yupo yupo, anaonekana mzee. Kwamba huyu Cannavaro naye ameshakuwa mzee, si astaafu wengine wacheze.
Ndio. Mkubwa, ni kweli.
Hilo unaliongeleaje?
Hilo kwa Tanzania tu, lakini Ulaya hakuna, kwa sababu kwa mfano mtu kama Francesco Totti, na maana namuona anacheza mpira mimi mdogo na bado anacheza AS Roma, na maana wenzetu wanaheshimu wachezaji ambao experience player, na sehemu yoyote experience player ni muhimu sana.
Mm. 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 Mhm.
Unajua damu changa ikiwepo pale inasaidia, lakini lazima akuwepo mtu kuwaongoza wale, bana tufanye hivi na hivi na hivi, na maana pale mpira ndio unakuwa mtamu.
Mm. Na ulivyoingia Yanga moja kwa moja ukapewa namba ama kuna vihaso haso kama ambavyo wanavyohaso wengine kwenye muziki?
Hapana. Sehemu yoyote unapokwenda lazima kwanza ukutane na misukosuko.
Mm.
Yaani kusema ukweli nimepata changamoto.
Mhm.
Sababu nimekutana na watu ambao wamenizidi. Unajua mimi napenda niseme ukweli.
Yeah.
Wamenizidi na mimi mwenyewe nilikuwa na respect. Ni mtu kama Edwin Mukenya, jamaa anajua sana mpira.
Mm. Mhm.
Na kila nilipocheza nilikuwa namuiga.
Mm.
Japokuwa sote tuko Yanga. Ile ni professional.
Mhm.
Ni mtu kama mwingine Hamisi Yusufu, ametoka APR amekuja Yanga.
Yeah. Mm.
Lazima nimheshimu. Na kuna siku watu wakamuita kuwa ni waziri wa ulinzi.
Mm.
Jamaa anajua sana mpira.
Mm.
Nikakutana na mwingine Lulanga Mapunda msimu huo. Na maana ya kusema ukweli nilikuwa mimi mwenyewe wale wote ni respect kwa sababu kwamba wako juu zaidi yangu. Ina maana kwanza mchezaji yote kija lazima ustahimili. Kipindi kile unakutana na watu ambao unajua kweli sasa hapa tuko kwenye ushindani, namba kuipata ni ngumu sana. Ikafika kipindi mpaka nikarudi nyumbani. Nikamwambia yule rafiki yangu mmoja nimeingia na Yanga anaitwa Mkweche, nikamwambia Mkweche pale mimi kucheza ngumu.
Mm. Mm.
Turudi tu nyumbani nikaa vizuri. Basi tukarudi nyumbani, sema nimerudi nyumbani hivi, baadaye rais wa Yanga anaitwa Francis Kifukwe akatupigia simu, bwana fanyeni mrudi, kwa nini?
Ukapakumbuka polisi. Mm. Mm.
Ndio mechi yangu ya kwanza nikaanza kucheza. Kusema ukweli nilipata tu just na wale Zanaco.
Mm.
Yaani kupata ni kusema kuingia ni kucheza nako klabu bingwa.
Kuingia. Eh. Mm.
Tukaweza kushinda 2-1. Ile mechi kidogo ikanitia, kocha ikampa hamasa kumbe huyu anaweza.
Anaweza.
Ya, ina maana baada ya mechi ile ikaanza kupata dakika 45 sasa ni mwisho wa mchezo tena. Unaamini huwezi ukaenda sehemu ukiwa unatoka timu ndogo ukaenda pale ukapata nafasi moja kwa moja, hapana. Lazima kwanza ustahimili, ukutane na misukosuko and then baadaye upate nafasi ya kucheza sehemu yoyote.
Mm.
Huwezi tu ukasema bana mimi kipaji changu hodari bana nataka nimle namba Cannavaro, never.
Mm. Mm.
Ulaya huko hata tunamwangalia Samatta.
Mm.
Samatta hajapata nafasi ya kuanza moja kwa moja, lakini anaingia dakika 75.
Mm.
Unakutana na mtu ambaye yupo pale ni mfungaji wao, lazima umrespect. Ipo siku atapata nafasi ataanza, kama juzi alianza na akafunga. Itafika tu nafasi atapewa nafasi ya kuanza, lakini huwezi ukaenda tu moja kwa moja sehemu upewe nafasi ya kuanza, ni ngumu.
Upewe nafasi.
Sababu pale kuna rais wao, lazima ni mtu ambaye anamtegemea mfungaji wao, na huku na sisi kuna beki ambaye nimewakuta kwa vizuri, lazima ni stamina.
Mm. Yeah. Mm.
Wewe kumkuta mtu kama Shadrack Msajigwa, mtu kumnyang'anya nafasi ni ngumu kusema ukweli.
Mm. Ni ngumu.
Yani lazima watu hao ni wa respect sana.
Okay. Ah, tuje katika hili swala la kupigana misumari. Eh?
Eh. Eh.
Eh? Kwamba inaaminika sana kwamba wachezaji ili kunyang'anyana namba, kwamba unakuta wewe kuna hiyo namba yako mko kama watatu. Sasa ili uweze kucheza wewe kila mechi mwalimu aweze kukuona, lazima mpige mwenzio misumari ili akae sana benchi.
Ni kweli.
Hilo naliongeleaje? Lipo na vile vile ushirikina katika hizi timu mbili kubwa sana. Kwamba inasemekana kwamba ushirikina upo sana katika hasa Simba Yanga. Tuanzie kwanza hilo la nyinyi wachezaji kupigana misumari.
Kwanza tunadhani tuongele bana, mimi kusema ukweli, mimi ni Muislamu.
Mm. Mm. Mm.
Na dini yetu nasema kwamba mambo ya kishirikina yapo, lakini usiamini.
Mm. Mm.
Na maana kusema kwenye masuala ya mpira yapo, siwezi kukataa, yapo.
Yapo. Mm.
Lakini mimi siamini. Mimi bwana, mimi nadhani ukishakuwa fiti tu, ukishakuwa fiti na unaingia uwanjani lazima muombe Mungu.
Mm. Mm.
Usiingie tu macho macho. Umuombe Mungu, sababu bila Mungu bwana hakuna kitu ambacho unaweza kufanya. Unamuomba Mungu, basi nenda pale fanya kazi.
Mm.
Ndio mimi nilivyokuwa nafanya kazi. Na kusema mambo ya ushirikina yapo kusema kweli.
Mm.
Na kuna siku, yani unajua wachezaji, nishai kuona kidogo kumetokea mzozo katika klabu yangu, sijui mwaka 2008 kama sikosei.
Mm. Mm. Mm.
8 au 9 hivi.
Yeah.
Kocha alikuwa yule mzungu Tom Saintfiet.
Mm.
Kuna mchezaji mmoja anaitwa Taita aliweka kiatu chake pale kwenye kiatu chake kwenye Kwenye mlango wake. Sasa kapteni wangu Fredi Mvuna sijui alimtuma mtoto, alisema bwana kichukua kiatu, basi kulikuwa na bwana unaniroga bwana, kwa nini umechukua kiatu changu vile? Na wote walikuwa position moja. Ina maana vitu kama vile vinatokea hata sehemu yoyote kwenye kambi zote, lakini for kusema mimi naona ni jambo la kawaida, ipo lakini siamini, kwa sababu
Kwamba katika uchezaji wako kama wewe mwenyewe ulishashiriki, ushawahi kushirikishwa bwana tufanye hivi bwana ili maana nahodha sasa hivi kwamba bwana
wapo watu wanakufuata, lakini mimi nakuwa sina muda. Mimi bwana nikishamaliza narudi kwangu, labda kipindi hicho sijaoa, nikishamaliza narudi Kigamboni, nakuwa kule nakaa Kigamboni kule kwa sababu ndio nilipokuwa nakaa. Basi yani sina muda kabisa kukaa nje, hata kwenda.
Yaani kama timu mshawahi hata kushirikishwa kwamba wewe huamini, lakini unaambia bwana hapa lazima bwana mfanye hivi ili tuweze kushinda. Ishawahi kutokea?
Sasa hilo ni swala la timu. Unajua kuna swala la binafsi na timu.
Yaani ukiacha binafsi na timu kwamba ulishawahi kushirikishwa?
Swala la timu ya mambo yapo, lakini tu ni mambo ya kawaida kwenye Simba na Yanga yapo, hata hivyo vilabu vingine hatuwezi kukataa.
Ishawahi kuwasaidia?
Mimi nasema ukiwa fiti tu, lakini masa kila mmoja anaweza kaleta na mtu wake bana, huyu ataleta.
Labda mfano kwamba unasema bwana mechi hii ngumu kweli. Bwana bila kufanya hivi hatushindi.
Hatushindi.
Kwamba ishawahi kutokea hivyo afu mkashinda au mkashindwa, mkajilaumu mkajiuliza sasa mbona?
Ya ishatokea hivyo na tukafungwa vile vile na Simba.
Mlienda kwa mtaalamu.
Ishatokea hivyo na tukafungwa na Simba, lakini tunaona kwamba ni jambo la kawaida kwenye soka, na soka hasa letu sisi za East Africa huko ni mambo ya kawaida. Lakini wewe sasa kama hupo fiti huwezi kushinda. Asikwambie mtu mpira uwe fiti. Maswala ya uchawi uchawi sijui ushirikina wewe pembeni. Ukiwa fiti utashinda tu.
Utashinda.
Kwa nini tumemfunga Simba safari mara mbili? Timu ilikuwa iko fiti. Na wao Simba najua tukienda Pemba tunaenda kuroga.
Maana ndio nasikiaga hivyo kwamba mkiendaga huko mnaenda kuroga kule.
Yanga anaenda Pemba, kumbe kule bwana, kule hapa na kule tunapata muda mzuri sana kufanya mazoezi.
Kuna mganga wenu huko ndo mmempata nasikia sasa hivi.
Tunapata muda mzuri sana wa kupumzika. Ina maana kule kwanza nakwambia ukweli network hupati. Simuona simu yangu, network ya Tigo kule hakuna. Ukitaka kumpigia mkeo mpaka utoke uende zako barabarani. Uko bana, mambo vipi, kwa naendeleaje, salama salama watoto basi. Ukitaka labda vocha saa 11 maduka yashafungwa. Tunapokwenda mazoezi ndo tunanunua vocha saa 9. Ina maana kule unapata muda mzuri wa kupumzika, na mchezaji atakuwa apumzike. Anapofanya mazoezi ale vizuri, apumzike. Utacheza vizuri, asikwambie mtu. Kule ndo tunapata muda huo. Ina maana wao wanasema tu labda Yanga bwana anaenda Pemba kwa sababu ya ushirikina, hakuna.
Ushirikina.
Tunafanya mazoezi mazuri, tunapumzika vizuri, tunakula vizuri, akili yetu inakuwa iko kwenye mpira tu. Na maana Simba akisikia Yanga ameenda, sisi nakwambia ukweli, tulipocheza na Simba tangu tuanze kwenda Pemba, Simba hajawahi kutufunga.
Tuje katika unahodha wako. Hivi karibuni umestaafu Taifa Stars na unahodha wote ukaachana nao.
Ndio.
Lakini inasemekana kwamba kama ulisusa hivi baada ya Mbwana Samatta kupewa unahodha katika timu ya taifa. Hebu liweke wazi hili liko vipi? Na hapo hapo nakuja na la pili kwamba tayari wewe ni nahodha wa Zanzibar Heroes. Kustaafu kwako na katika unahodha wa Taifa Stars huku bara na kule Heroes nako kuko vipi? Kama maswali matatu haya.
Sawa. Mimi nataka kusema ukweli kwamba ni kweli mimi nimestaafu timu ya taifa na nimeshaandika barua, lakini bado sijapata majibu. Lakini kusema kweli kwamba sijakasirika kupewa nahodha Samatta. No, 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 no. Mimi niko fresh tu na sio kwamba kupewa Samatta unahodha kwa mimi nikasirike, hapana. Na sasa hivi duniani kote mchezaji ambaye yuko juu ya form, ambaye anawakilisha nchi kiujumla, tunaona kama Neymar, kapteni wa timu ya taifa Brazil, Messi, kapteni wa timu ya taifa Argentina, Cristiano Ronaldo, kapteni wa Ureno. Ina maana kwamba Samatta anastahili kuwa kapteni wa timu ya taifa Tanzania. Lakini je, labda nadhani ule uamuzi ambao aliochukua mwalimu ulikuwa labda kwangu mimi niliusikia vibaya kutokana kwamba nimesikia kupitia vyombo vya habari.
Vyombo vya habari.
Ina maana kwamba angenipigia simu au la angeniita, kwa sababu mimi Mkwasa ni mtu wangu wa karibu, na hapa kusema ukweli tu, jana juzi nimeongea naye vizuri tu, na ni mtu ambaye tunashauriana kusema ukweli. Hata kama hii Kutaja timu ya taifa pia ananiambia tufanye hivi na hivi, basi mimi namwambia. Na juzi kabla kutaja timu ya taifa pia nilikuwa naye. Lakini kusema kitu kama hichi kilikuwa nimekifikiria vibaya kutokana kwamba nimesikia kupitia vyombo vya habari.
Vyombo vya habari kwamba hakukwambia wewe moja kwa moja.
Ina maana kwamba mimi angeniita tu tungekaa hivi tungekuwa ni swala zuri. Ni swala zuri, ni swala ambalo ningemwambia labda tufanye hivi na hivi na hivi. Basi kwa nini nikasiri? Mbona Mascherano kanyang'anywa kapteni bwana Argentina na akapewa Messi? Ni jambo la kawaida. Sio kusema kama kunyang'anywa kapteni ndio usicheze mpira, hapana. Ni jambo la kawaida. Inaonekana sasa hivi Samatta anastahili kupewa, sawa. Lakini sio kusema labda nikasirike au niseme bwana nimenuna nimnunie Samatta, hapana. Wote ni rafiki zangu, ni wadogo zangu.
Sema ni hicho tu kitendo cha kwamba kukisikia kwenye taarifa ya habari kwamba yani haukutolewa kwa heshima yani.
Ya heshima, hakuna kitu kizuri kama heshima. Ya ni kitu kama hivyo, ni heshima tu basi. Na mimi ni mtoto, na maana tushaombeana samahani, mimi na Mkwasa ameshaisha.
Na unadhani hiyo nafasi Samatta ataiweza ikiwa kwamba timu huku hakai nayo kwa muda mrefu kama ambavyo wewe ulivyokuwa ukikaa kwa muda mrefu na wachezaji?
Kutokana kwamba yeye anacheza professional na professional wenzetu wanakuwa, unajua timu yetu ya timu ya taifa inaitwa labda wiki tatu, wiki inafuata mechi. Samatta hawezi kupata nafasi kama vile. Kwa sababu yule yuko professional zaidi. Ina maana professional wanakupa 3 days, siku tatu ya mchezo. Ina maana nadhani ndio hivyo, itabidi ndio apambane nao tu, labda assistant captain yupo, labda captain msaidizi atakaa nao, lakini wachezaji wa Tanzania ni wasumbufu kusema ukweli, baadhi ya wachezaji, sio wote.
Lakini utakuwa unamsaidia saidia mawazo akihitaji. Kuhusiana na unahodha Zanzibar Heroes, yeah.
Na Zanzibar, nisema ukweli, nataka na mimi itafika muda yani nitaandikia pia barua Zanzibar pia, ni nataka kupumzika. Mimi sasa hivi nataka nisaidie Yanga Africa sababu ni na nguvu yangu moja ya kuisaidia klabu yangu. Pia nipo mbioni kuandikia barua Zanzibar na unajua napenda kila mmoja aisome barua kwa anafurahi na kila mmoja ameridhika. Nataka nipumzike pia na kule ili niweze kuisaidia Yanga Afrika.
Na vipi sasa hivi kuhusiana na mguu, maana watu wanakumisi dimbani hawakuoni katika zile mechi ngumu ngumu kama hii ya juzi juzi hapa na APR, japo Yanga imeshinda lakini watu bwana Cannavaro angekuwepo pale labda tungepata hivi.
Ndio. Okay.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga kuhusiana na hali yako
Na sasa hivi kusema ukweli, na kidogo afya yangu imerudi na mguu nasikia vizuri na nimeshaanza mazoezi, na pale nafanya mazoezi takriban masaa 3 pale hospitali.
hapo hospitali?
Masaa 3 nakimbizwa kule kule kwenye mashine na madude yao ambayo yale ya nini, na mguu nausikia vizuri sana. Na kusema ukweli na naendelea na programu yao, na siku ya Alhamisi narudi tena kule. Leo ninaanza kwenye pitch. Na kusema ukweli naambia tu mashabiki wa Yanga Afrika naendelea vizuri na nategemea kama afya yangu itakuwa vizuri na nitakuwa vizuri mechi ya Arabu nitakuwepo uwanjani.
Lakini pia tuko na mke wa Cannavaro. Unajisikiaje kuwa na mume mchezaji wa mpira na ile kwamba anatoka kufuata bwana, mimi lengo langu ndo nataka kukuoa. Yaani ulipata kitu gani hasa? Yani kwamba ghafla kwamba huyu mchezaji Cannavaro, ulijisikiaje?
Nilijisikia tu furaha kawaida. Lakini sasa uoga, nikajua hawa wachezaji wana mambo mengi.
Uoga gani tena huo? Hapi hayo mambo mengi na mambo yao uwanjani.
Si unajua tena wanasifika kwa kupenda starehe wachezaji, kawaida watu wanavyowajua inavyokuwa. Lakini kwa Cannavaro tofauti kabisa nao.
Baada ya kuingia ndo kajua, lakini mwanzo alifumbuka eh?
But nikaona kumbe kawaida tu, watu wanawachukulia tofauti.
Aha. Aha. Huwa unampa ushauri gani kwenye kazi yake? Kata kwanza. Ushauri, umpage ushauri eh?
Anaona
Huwa unampa ushauri gani kutokana na kazi yake?
Aendelee kujitunza, si unajua kwa sababu mpira unataka utulivu, hautaki mambo mengi. Kwa akiwa mtulivu atadumu kwa muda mrefu. Hicho ndo namsisitiza mara nyingi, kwamba mambo mengi hayatakiwi.
Hayo mengi yapi? Yale aliokuwa uliogopa mwanzo?
Starehe starehe zile, sijui mapombe manini manini, magrupu huko ambayo hayana, yaani
ana maana.
hayana maana, hayafai. Kwa mimi nashukuru mtulivu, akiwa yuko kazini yuko kazini, akiwa hayuko kazini nyumbani anatulia kama hivi. Hana mambo mengi kwa kweli.
Tunashukuru.
Haya, asante.
Mara baada ya kuongea na mke wa Cannavaro, tunarudi katika bado katika kumalizia malizia. Ukiwa nyumbani huwa unapenda kufanya nini? Japo mkeo akasema huwa unapenda kupumzika, lakini unaweza kuwa unapumzika lakini kwa unajishughulisha na vitu vingine.
Mimi kusema kweli napenda sana kujishughulisha na ufugaji. Najua napenda sana ufugaji na humu ndani kwangu pia nafuga kuku. Yeah, na kuku ambao nafuga mimi kwa ajili ya kula mimi na familia yangu. Na pia nao kuku kwa ajili ya biashara vile vile. Lakini hao kuku unasikia nakuwa na mwenyewe na fry tu siku nachinja, napika supu mke wangu. Yani ni jambo la kawaida kwangu mimi kula kuku. Ina maana kwamba ni kuku wa Kiswahili pia nao na kuku wa Kizungu. Ina maana napenda sana kusema ukweli ufugaji. Na mimi pia ni mjasiriamali na biashara ndogo ndogo hizi nafanya nazo, lakini sasa na mambo mengi sana nataka kubuni baadaye ni mfugaji, labda mfugaji mzuri sana.
Mjasiriamali. Nzuri.
Sababu hapa kote kote hapa kijiji yote wakiuliza tu bado tunaenda kwa Cannavaro, ah okay sawa, wanakuja pale wanachukua kuku wanaondoka.
Nachukua kuku wanaondoka. Turudi kwenye soka. Ni mechi zipi ambazo za kimataifa?
Yes.
Tuanze na za kimataifa kwanza ambazo hautazisahau. Aidha kwa kukabwa wewe sana ama kwa kukaba wewe sana.
Yeah.
Na vile vile kwa sababu katika mechi umecheza sana mechi nyingi za kimataifa, kwa wale ambao umekuwa ukicheza nao, wale ambao ulikuwa ukikabana nao, washawahi kukuambia kitu gani kuhusikana na uchezaji wako?
Yeah. Na kusema kweli mechi ambazo za kimataifa zipo nyingi ambazo siwezi kuzisahau. Lakini naweza nitazitaja chache tu kama mbili tatu.
Zile chache.
Ya kwanza naweza kusema labda mechi ya Kameruni na Taifa Stars ambayo tulicheza kule kwao. Mechi ambayo naikumbuka mpaka siku nadhani nikija kufa pia nitaendelea kuikumbuka. Ni mechi ambayo tulikutana na Eto'o, na Eto'o alikuwa yuko barabarani, yani yuko fiti. Yani ile mechi tumecheza nilimbana sana kusema kweli mpaka dakika 70 ya mchezo nilimbana sana.
Ndio ile ambayo alikupa jezi ile.
Baada ya hapo Eto'o kuna kitu tuliweka golini, uzi. Eto'o alikuja kuambiwa na mwandishi wa habari, bwana hao bwana wameweka uzi, na golini alikuwa Ivo Mapunda. Wameweka uzi hapo golini, fanya uondoe. Yule jamaa anamwambia Eto'o akaja akautoa ule uzi. Basi alipokuja kuutoa tu uzi, hapo hapo akapiga goli.
Mkafungwa. Na ule uzi ilikuwaje?
Dakika kama sikosei today, si unajua mpira wa kibongo ulivyo.
Mlienda nao kweli?
Baada hapo hatujakaa dakika 10 Dani Mrwanda akasawazisha. Tuko kwao kimya. Kwenda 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 kwenda. Basi mistake tu ndogo ndogo, unajua sasa kumtaja mtu, mistake ni jambo la kawaida kwenye mchezo. Ambaye ametokea tu hivyo, alienda mpira ukamtoka, Eto'o akafunga goli la pili.
Mkafunga pili.
Nikisema ukweli nililia. Nililia sana.
Sababu mtu uliyemkaba sana mwishoni kaja kufunga.
Baada hapo mpira umeisha, wametufunga mwishoni goli la pili. Mpira umeisha, amenikalia, sijampa mtu yote mkono. Mimi nikakaa kitako chini nikawa nalia. Sababu unalia kwamba tumekosa nafasi alafu still tumeshafungwa.
Nafasi.
Pale pale katoa tu mikono kufika kwangu, Eto'o akanipa mkono. Bana vipi fresh. Akaongea lakini Kifaransa sana na Kifaransa sijui na Kiingereza. Akanambia anataka kubadilishana jezi na mimi. Nikamwambia du. Moyoni sisi bwana kwanza kutoa jezi kusema kweli TFF jezi yenyewe ndio moja alafu ni shida, haturuhusiwi kubadilishana jezi.
Shida.
Lakini sasa kutokana na yule mtu level yake ni kubwa, nitampata wapi?
Kubwa.
Umeona, yani nafika time da. Sasa mimi nikavua, sijajua hivyo nini, nikavua jezi na yeye akanipa jezi ambayo naweza ni kumbukumbu siwezi kuivaa nayo na nitazani nitakuonesheni. Baada ya kubadilisha jezi
Ndio ile kama msongo mbingo sana Zanzibar, ukatwe mshahara hapo.
baada hapo akasema wewe, anasema wewe ucheze sehemu yote, naambia mimi niko home tu sichezi kokote. Baada ya hapo tukaachana kila mmoja kivyake. Baada ya tukamaliza, mimi na hasira zangu shafungwa. Hafla tulivyorudi kambini sasa, tulivyosoka huko huko, watu wakasema bana, sisi haturejeshi kina Ulimboka, si nani, si ina Amir Maftah, chui. Sisi haturejeshi jezi mpaka Cannavaro arejeshe jezi. Na mimi nitarejeshaje jezi vipi na wakati tayari nishampa Eto'o?
Ushampa mtu.
Asante.
Haya, mpenzi mtazamaji, kwa siku ya leo kipindi cha Mcheza Kwao kilipiga hodi Kijichi huku jijini Dar es Salaam na kuweza kukutana Na mchezaji mahiri kabisa kama ambavyo nilikwambia hapo awali, Nadir Haroub Cannavaro kutoka Yanga pale. Mengi umeweza kuyasikia kutoka kwake. Pia tunamshukuru pia mke wake naye ameweza kuongea mawili matatu. Hii ndio Mcheza Kwao ya Star TV. Naitwa Sauda Mwilima, nasema kwa heri.